Che che chechema cheche chechema. Che che chechema cheche chechema che che chechema.
Ha? We ni nani na unafanya nini nyumbani kwangu usiku huu?
Che che chechema che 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 chechema che che.
Nauliza tena, wewe ni nani? Naomba unijibu kabla hujanitoa pombe zangu kichwani.
Acha utani we mzee. Kwa hiyo hadi sasa hivi hujatambua mimi ni nani? Mimi hapa ni mchawi na nimekuja kwako kuanga. Che che chechema cheche chechema.
Hii. Yaani hayo ndo mambo napendaga, ni mwendo wa hapa tu. Che che chechema cheche chechema. Sasa wewe ni mchawi gani huna hata vaibu? Yaani ingekuwa ni mimi, ningekuja na kiroboti hapa, ningekiwasha hadi kieleweke.
Hivi wewe mzee unajielewa? Mimi ni mchawi, nimetumwa kwako nije nikuchukue ili tukakutoe kafara. Alafu unazungumzia mambo ya vibe. Hujui kama mimi nipo kazini?
Hii. Ulijuaje binti? Ulijuaje kama mimi napenda kutolewa kafara? Mi napenda kutolewa kafara, nichukue. Sikia, sogea karibu yangu sasa tuzungumze vizuri. Usiogope, wala hamna haja ya kutumia nguvu, kwa sababu mimi nataka kutolewa kafara. Njoo karibu yangu. Wow, kumbe wewe ni mtoto mzuri hivi. Unajua nilikuwa sijakuona vizuri kwa sababu ulisimama mbali sana. Mrembo kiasi hiki unataka kunitoa kafara? Sasa nataka nikuombe kitu kimoja kabla hujanitoa kafara. Nataka nikuonje mrembo.
Unionje? Hivi wewe mzee una akili kweli? Mimi ni mchawi, nimeagizwa kwako na mkuu wangu kwa kazi moja tu. Nije nikuchukue nikupeleke kule ukatolee kafara. Hayo mambo mengine ya kijinga hayanihusu, naomba uyasahau.
Ah, mrembo, usinikazie bwana. Kwanza unaitwa nani?
Mimi naitwa Kalunde.
Kalunde mchawi, yaani mtoto upo titi upo nyonyo. Mimi nimekupenda jinsi ulivyo.
Wewe, sitaki uniguse tena, koma kama ulivyokoma kunyonya ziwa la mama yako.
Sijaumia Kalunde, kofi la mwanamke mrembo haliumi.
Kwanza we mzee, kwa tabia yako chafu hiyo haufai kabisa kuwa kafara.
Hapana, nafaa kabisa kuwa kafara Kalunde, naomba twende wote.
Nimesema haufai. Wewe, nimekukataza usinishike lakini hausikii. Sasa kwa dharau zako hizi, naenda kukuchinja kwa mikono yangu mwenyewe kilingeni.
Twende ukanichinje Kalunde, mi nataka kuchinjwa. Wow, kumbe huku ndo kuna mademu wakali kuliko hata wewe Kalunde. Asante sana Kalunde kwa kunileta kwenye chimbo la wachumba. Ubarikiwe sana.
Fumba mdomo wako we kizee, huruhusiwi kuongea chochote ukiwa hapa kilingeni.
Tuliza mshono we mbunyeto, kwanza hapa hujanileta wewe, nimeletwa na Kalunde. Asante sana Kalunde kwa kunileta kwenye chimbo la wachumba. Yaani hapa ni sawa na mtu amepelekwa pale mtaa wa samaki samaki.
Wewe, hapa sio samaki samaki, hiki ni kilinge cha wachawi na umeletwa hapa kwa lengo moja tu la kutolewa sadaka na si vinginevyo.
Kalunde, mi nipo tayari kutolewa sadaka, lakini sipo tayari kwenda kuzimu na upwiru. Jamani, nitoeni upwiru kwanza, mi nataka kutolewa upwiru.
Kalunde, hii ni kafara gani umetuletea kilingeni? Malkia, huyu ndo mtu ambaye uliniagiza nikuletee.
Hafai kuwa kafara huyu, mrudisheni alikotoka. Hapana, msinirudishe, mimi nafaa kabisa kuwa kafara. Siondoki kwenye hili chimbo la mademu, afe kipa afe beki, siondoki.
Mkuu, tayari nimeleta kafara ulioniagiza.
Safi sana Malkia, umefanya kazi nzuri, lakini leo sio siku ya kutoa kafara. Labda hiyo kafara tutaitoa kesho. Mkuu, mi nipo tayari kutolewa kafara hata sasa hivi, lakini naomba demo mmoja anitoe upwiru. Nahitaji demo mmoja kwenye kambi yako anipe vitu.
Malkia, hii ndio kafara niliyotaka kweli?
Ndiyo huyo mkuu, na kazi hii nimempatia Kalunde na aliifanya kwa usahihi kabisa.
Mmemtoa wapi huyu mzee mjinga namna hii? Oya, we ndevu mbili, usinipande kichwani. Mjinga mwenyewe. Mimi sijakutukana ila naona unanichokonoa. Hivi Malkia, mmemtoa wapi huyu mzee mjinga namna hii? We mzee, naomba ujiheshimu na hizo ndevu zako ulizofungafunga kama vitunza mbegu vya ng'ombe dume. Yaani unaniita mimi mjinga? Unataka nikuonyeshe show? Mumenileta hapa kunitoa kafara, lakini nitaonyesha kwamba mimi ni nani. Mimi ni mchawi zaidi yenu na ninajiamini, sikuogopi. Hivi we mjinga, kinachokufanya wewe ujiamini ni kitu gani? Kinachokufanya ujiamini kwenye himaya yangu ni kitu gani? Nadhani bado hujajua kama mimi ndo mkuu wa hapa na nitakufunza adabu. Mkuu gani wewe? Yaani we Fatuma tu kwangu. Usinitolee mimacho mimi. Kabla hiyo haijapoa, kamata hii nyingine. Malkia, naomba umrudishe kambini mara moja. Naona ananipandisha tu hasira na ninaweza nikamfanya kitu kibaya sasa hivi. Mrudishe kambini huyu, nitajua cha kumfanya.
Hivi we mzee unajikuta nani? Kwa nini unamsumbua mkuu wetu kiasi hiki? Sasa jiandae kwa sababu ameenda kukuandalia bomu. Akija hapa ni atakulipua tu.
Uwe demu, usinitishe, mimi hata siogopi kitu. Kama kaenda kuchukua bomu, acha aje kunilipua. Mimi nataka kulipuliwa.
Wewe endelea kujifanya tu chengu, lakini nakuambia akili zako zitakukaa sawa muda sio mrefu. Ngoja mkuu arudi, utalia kama mtoto.
Sikia we demu, nikwambie, mimi sijawahi kulia na sitalia, labda mlie nyie.
Kwa hiyo wewe unaona umefanya mazuri sana?
Najisikia raha kwa sababu nimelilamba makofi hilo limkuu lenu likasimulie huko kuzimu pumbavu zake.
Hivi wewe una shida gani? Mkuu amesema nikurudishe kambini na kesho ndo mwisho wako wa maisha. Tena kwa kitendo ambacho umemfanyia mkuu wetu leo, kesho atakuchinja kwa mikono yake mwenyewe. Yaani kesho lazima ufe. Si umesema una hamu ya kulipuka? Kesho utalipuka kweli. Lazima kesho ndio itakuwa mwisho wako wa maisha. Umemkosea sana mkuu wetu, na lazima nikufikishe kule kilingeni ili kesho uweze kuipata adhabu yako.
Unadhani ninapinga? Basi Malkia, mi nina tatizo moja tu. Malkia, mi nimekuleta hapa kwa sababu moja tu. Ina upwiru. Nataka tuzagamwane kidogo tu, alafu ndio unipeleke huko kilingeni. Mi nipo tayari kufa, lakini sipo tayari kufa na upwiru kama nilivyosema mwanzoni. Lazima tuzagamwane.
Hivi wewe hapo una akili timamu kweli? Unadhani mimi naweza kufanya huu ujinga?
Dakika 5 nyingi Malkia, mwenzio nimeshikika.
Wewe, katika vitu ambavyo sivipendi ni kushikashika ovyo. Nitakufanya kitu kibaya sasa hivi hapa.
Mkuu, kafara tayari imepatikana na kesho ndo siku yenyewe ya kutoa kafara, lakini naomba mimi ndo nitachinja mwenyewe. Kwa nini unataka kuchinja mwenyewe ilhali mchinjaji yupo? Mkuu, huwezi amini, huyu mtu kanilamba makofi mbele ya Malkia, ndio maana nataka kumpa adhabu mwenyewe. What? Yaani unataka kuniambia kakulamba makofi mbele ya Malkia? Hebu nikutanishe na huyu mtu mara moja. Ehe, hebu nieleze unajiamini nini hadi kunyanyua mkono wako kumpiga kofi mchawi? Nyie ni mbwa tu kwangu, naweza kumlamba makofi mtu yoyote, hata siogopi. Mi pia mchawi. Unathubutu vipi kuniita mi mbwa? Hivi unajua mi ni nani? We mzee, unampiga makofi mkuu wetu? Yaani hapo ni sawa na kuamsha mizimu iliyolala. Usijali kijana wangu, mwache anipige tu, maana kunipiga mimi ni sawa na kupiga ncha ya mkuki ngumi. Mimi siumii. Kweli nyie wachawi wanichekesha. Mimi ndo Mr. Makofi na kulamba tena lingine, kamata hiyo. Mkuu, kwani usiruhusu tukamchinje huyu mtu haraka? Mi naona kama anatupanda kichwani sasa. Hapana, hapana, hapana kijana wangu, huyu mtu anajiamini sana, inabidi mkatafute kafara nyingine. Hafai kabisa kuwa kafara yetu. Mchawi mwenye mashavu kaputo, nichinjeni, mi nataka kuwa kafara.
Hivi wewe unajiamini nini? Alafu usije ukaniambia mashavu yangu yapo kama puto, nitakufanya kitu kibaya sasa hivi. Naona unazidi kunipandisha hasira. Sasa mimi nimezungumza nini kibaya hapo? Kwani we mashavu yako huyaoni? Ni kweli? Angalia, utadhani unapuliza moto, mishavu mikubwa kama puto, mimi sijadanganya. Mkuu, sasa tunamfanyaje huyu bwana? Maana naona kama dharau zimezidi. Huyu bwana mrudishe kambini, kwa namna ambavyo anajiamini anafaa kabisa kuwa mchawi mwenzetu. Yaani hapo umenena vizuri mashavu. Call me Mr. Makofi. Jamani, mkuu wetu kaniagiza nije nimtambulishe huyu bwana kwamba kuanzia leo atakuwa ni mchawi mwenzetu.
Jamani, huyu mtu ni mkorofi sana na kila mmoja anajua. Inawezekanaje sasa uje umweke kwenye kundi letu la wachawi? Inawezekana vipi hii?
Malkia, huwezi kupinga. Hii ni amri kutoka kwa mkuu. Bwana Mashavu kashanikubali. We ni nani unikatai sasa? Malkia, kuanzia sasa mimi ni mchawi mwenzenu. Jamani, itabidi tukubaliane tu na maamuzi ya mkuu, hatuna namna nyingine. Ndo hivyo tena jamani, no way out. Call me Mr. Makofi, mchawi handsome boy kuliko wote. Yani nimetua kilingeni sasa, ni mwendo wa mizagamuo tu.
Mnaona sasa jamani, sikiliza maneno yake yalivyo ya hovyo. Yaani hafai kabisa kuwa mmoja wetu, hafai kabisa kuwa mchawi mwenzetu huyu. Ana maneno ya ajabu sana, matendo yake ni ya hovyo kabisa. Hafai.
Malkia, haya sio mambo ya hovyo, na tayari mimi ni familia yenu. Cha kuzingatia ni kwamba kila nitakachowaomba lazima mnipe, kwa sababu mimi ni familia. Kitu cha kwanza ambacho nataka kuanza nacho, nataka mnitoe upwiru, na nataka nianze na wewe Malkia. Malkia, nataka unitoe upwiru.